Huyu binti hapa anaitwa Monica, ni binti ambaye anajitahidi sana kuisaidia familia yake na anaishi na baba, mama na wadogo zake wawili, mmoja anaitwa Bobo na mwingine anaitwa Chika. Monica kila ikifika asubuhi huenda kufanya biashara ndogo ndogo ili apate pesa za kuwasaidia wadogo zake, japo yeye hajasoma kabisa. Monica na mama yake mtaa mzima wanawajua jinsi gani sambusa zao zilivyokuwa tamu. Huyu mwamba hapa anaitwa Wozol na akimuonage Monica kutwa anaanza kumuita mke wangu, mke wangu, lakini Monica yeye hapendi kabisa, hataki huo upumbavu. Sasa waliofika nyumbani, Monica akawa anamlalamikia mama yake, mama, mimi sipendi Uncle Ozo anavyoniita mimi mke wake. Kwa hiyo kwani ni kweli? Si anakutania tu, acha mambo yako bwana. Yaani Monica alikuwa apendelei kabisa, na Monica anawapenda sana wadogo zake, yuko lazi atoe hata kidogo chake kwa ajili tu ya wadogo zake. Yaani Monica na wadogo zake humwambii kitu. Monica alijitoa sana kwenye familia yake ili tu wadogo zake wawe na furaha. Sasa Monica baada ya kuwapeleka wadogo zake shule hukujaga hapa kujifunza kushona na hufanyaga vizuri sana, mpaka wengine wanamuonea wivu, mpaka walimu huwa wanakuja na kuambia hao wengine, mnabidi mjifunze kwa Monica maana anafanya vizuri, angalia alivyoshona kama fundi mzoefu, kumbe ndo kwanza anajifunza. Na Monica akitoka pale huenda kuwachukua wadogo zake shule na kuwapeleka mpaka nyumbani, na akifika nyumbani humsaidia mama yake kazi, upika kila kitu, na muda wa kula Monica anatenga, na kama chakula kidogo yuko lazi yeye asile, ila wadogo zake wale. Yani Monica anawapenda sana wadogo zake kuliko kitu chochote. Ilivyofika usiku, baba yake Monica akawa anamwambia mama Monica, unajua sasa inabidi nimpeleke Monica shule ili aweze kwenda kusoma, maana umri unaenda na hajaenda shule. Ba Monica, mimi naona hilo wazo sio zuri. Hela yenyewe iko wapi? Unafanya kazi gani? Mshahara upi? Kaka yangu atanitumia pesa wiki ijayo, naona hiyo nitaitumia. He, kwa hiyo kila siku utakuwa unamuomba kaka yako hela ili uweze kumpeleka mtoto wako shule. Mimi sioni haja ya huyu mtoto kwenda shule. Ameshakuwa mkubwa, ananisaidia mimi biashara ndogo ndogo. Kwanza kabisa Monica anajua Kiingereza, haina haja ya kwenda shule, anaenda kufanya nini? Eh bwana, mama mtu akawa amefunga ukurasa hapo, hakutaka kabisa Monica aende shule. Eh bwana, na baba mtu alikuwa anatamani sana mwanae Monica aende shule. Sasa leo asubuhi ilivyofika, mama mtu akawa anasikia uchovu kweli kweli, akaamua kumwambia Monica, unaweza ukaenda peke yako kufanya biashara, mimi sijisikii. Monica bila ajizi akachukua deli la sambusa na kuingia mtaani. Alivyoingia mtaani akakutana na yule Uncle Ozul ambaye anapenda sana kumuita mke wake, akawa anamwambia tuingie ndani. Monica, tukafanye nini? Ingia ndani wewe mtoto mzuri, nitakupa dola 10,000 ukiingia ndani. Monica akakataa kabisa, akaona huu ni mtego, huu anataka kwenda kumega kitumbua chake. Alipofika nyumbani, Monica akawa anamhadithia mama yake kwamba Uncle Ozul leo aliniambia mimi niingie ndani kwake. Umeingia? We, niingie kufanya nini? Sasa kwa nini umekataa kuingia? Kwani angekufanya nini? Mama, wewe Uncle Ozul ana nia njema na mimi. Niingie kweli? Mama mtu akawa anasema, wewe ungeingia tu, alikuwa anakutania. Yaani mama yake Monica anajali pesa tu, ajali kabisa utu wa mtoto. Akawa anamwambia mtoto ungeingia tu. Hajui kama mtoto angeingia angefanywa kitu kibaya. Ukweli ni mama yake Monica, mbona kama vitu havieleweki? Sasa ilivyofika usiku, baba yake Monica akawa anamwambia mama Monica, kaka kashanitumia pesa, nataka nimpeleke Monica shule. Lakini mama yake Monica akawa amekataa kabisa na kusema hiyo hela lazima tuwalipie watoto kuliko tumlipie wewe Monica, ni mtu mzima. Da, Monica akawa amesikia. Monica akawa amekasirika kinoma noma, alikuwa hajapendezwa kabisa na hili jambo. Baba yake Monica anampenda sana Monica. Sasa miaka ikazidi kwenda, Monica amekuwa mkubwa na anaendelea na biashara yake ile ile ya kuuza sambusa. Eh bwana, yani bado yuko nyumbani anajitolea tu kwa familia yake na wadogo zake wameshakuwa. Bobo amekuwa mkubwa na Chika naye amekuwa mkubwa. Maisha yanaendelea, lakini akitaka kuwasaidia walikuwa hawataki kabisa. Wanamwambia, dada, tutafanya wenyewe, tutafanya wenyewe. Yaani walikuwa wanamdharau dada yao kisa hajasoma, na akiondoka walikuwa wanasema mtu hajasoma tusaidie, tusaidie nini? Da, he. Yaani Monica alivyosikia leo ilimuuma sana, na baada ya muda akawaambia mimi natoka naenda kwenye shughuli zangu. Huyu Chika kana anamwambia Bobo, mtu wa kukusaidia anaondoka, atanisaidia nini huyu, akili hana? Yaani wakawa wanamsema kinoma noma. Na Monica kila akipokea mshahara kidogo hugawana na wazazi wake. Baba mtu hushukuru sana, lakini mama mtu kutwa anamsimanga na kumwambia, unajua kabisa tunatakiwa tuwasaidie wadogo zako kufanya mtihani. Lakini mama, si unajua nataka ninunue mashine yangu ya kushonea. Lakini ndio hivyo, unajua kabisa tunatakiwa wadogo zako tuwalipie. Yaani mama mtu alikuwa hataki kabisa, yani Monica afanye kitu chochote ambacho kinaweza kumuingizia kipato. Sasa huyu mwamba hapa anaitwa Pasco, anampenda sana binti Monica. Leo akawa anamwambia nahitaji nikuoe. Monica akawa anasema Sasa utanioaje mimi? Huu sio wakati sahihi. Monica, una miaka 21, sio wakati sahihi. Kwa nini? Familia yangu inanihitaji. Hata kama inakuhitaji, na una muda wa kujenga familia yako. Huu ni muda wa kujenga familia yako. Acha bwana, mimi sio kama wanaume wengine unaozani. Wanaume wote ndio mnasemaga hivyo hivyo. Hapana, uniamini mimi? Yaani mimi niko tofauti na wanaume wengine. Nitakupenda na nitakulinda kweli kweli, na nataka nikuoe. Kubali Monica. Ila Monica alikuwa yani kama anapata kigugumizi fulani hivi. Sasa huyu mwamba akawa amempromise Monica kwamba atamnunulia mashine ya kushonea nguo. Monica akawa anashangaa na kusema, kweli utaweza? Ile mashine ni bei kubwa. Lakini huyu mwamba Pasco akamwambia, nitakununulia kwa sababu tu nakupenda, umeelewa? Monica akafurahi kinoma noma baada ya kuambiwa hivyo. Mama ameniambia ataninunulia mashine na umemwamini? Ndio, ameniambia ananipenda. He, wanaume wote ni waongo, namwamini, hawezi ongopa. Monica, nisikilize kwa vizuri kabisa, kwa makini. Yaani ukifika hatua ya kumfungulia miguu yako huyo, atakupa mimba na atakuacha na mtoto peke yako. Nakwambia hivyo, eka akilini. Sasa leo Monica akawa na bosi wake. Bosi wake akawa anamwambia, kama huyo mtu unampenda, kubali akuoe. Usisikilize neno la mtu yoyote. Haya ni maisha yako. Kuhusu familia yako, najua unaipenda sana, lakini unajua kesho yako itakuwaje? Basi ni muda sahihi wa kujenga familia yako. Kubali huyo mtu akuoe. Wanaume wengi ni waongo. Kama mtu anataka kukuoa, hiyo ni bahati binti yangu. Nakupa tu uhusia huu kama binti yangu, nakupenda sana. Kubali huyo mtu akuoe, ni jambo jema sana. Kuna tatizo gani kwani akikuoa? Monica, ufikiria hili. Sasa baada ya muda, mwamba Pasco akamfuata Monica dukani na kumpatia pesa ambayo alimwahidi ya kununua mashine. Yaani Monica alifurahi kinoma noma, akamsindikiza mpaka nyumbani na Pasco akamwambia, kama hutojali naweza kwenda kumuona mama yako au baba yako. Monica akawa na sita sita. Sasa muda na sita sita, mama Monica akaingia. He, shikamoo mama. We, kamsalimia bibi yako. Monica, naomba uingie ndani. Naomba uingie ndani. Naomba uingie ndani. Monica huyo akaingia moja kwa moja mpaka ndani. Sasa alivyoingia ndani, bi mkubwa akaanza kuwaka kinoma noma, huku akiwa anamwambia baba yake Monica, yaani binti yako akaleta mtu hapa anakisi mbele ya nyumba yetu kweli? Lakini muda huo Monica akawa anakataa. Baba mtu akawa anasema, ni kweli Monica? Lakini Monica alikuwa anakataa kinoma noma. Huyo mwanaume ni nani? Ni rafiki yangu na amesema nataka kunioa. Ehe, unaona? Yaani unataka kwenda kuolewa ili uniachie matatizo ya nyumbani peke yangu, si ndio? Wewe una umri wa kuolewa kweli? Yule kijana maskini atakupa nini? Unataka kuolewa nini? Umri wako ni mdogo ya binti. Una akili timamu kweli? Mama, usiseme hivyo. Hakuna cha kusema hivyo. Baba mtu akawa anasema unampenda? Mama mtu akasema hapana, huyu ni bado binti mdogo. Hamna kitu chochote kupenda sijui nini. Yule maskini mpumbavu. Lakini mama, huyo maskini unayemuita amenipa pesa kununulia mashine. Ehe, kuna nini tena? Si unaona alivyokuwa mbinafsi? Yaani huyu ni mtoto mbaya. Yaani unachukua hela ukanunue mashine wakati wadogo zako hawajalipiwa ada. Kweli? Yaani wewe ni mtoto mpumbavu na mbinafsi kweli yani. Yaani mama mtu aliwaka kinoma noma, alikataa kabisa Monica kuolewa na yule jamaa na akamwambia unachukua pesa zake ukanunulie mashine wakati wadogo zako wana shida tele. Yaani huyu mama mtu alikuwa hataki kabisa Monica afanye kitu chochote yani. Yaani alikuwa anaongea mpaka anaonekana kama anaongea kwa uchungu, kumbe ni mnafiki tu. Da, kweli hii ni hatari. Basi mama mwenyewe akaamua kuondoka zake na kususa, huku akiwa anasema wewe naye tuongoze huku, akawa anamwambia Chika, nitakuzaba kibao, hebu twende huku. Eh bwana eh. Na siku inayofuata Monica akamuomba msamaha mama yake na kumpatia pesa zote ambazo alipewa na Pasco kununulia mashine. Na mama yake akawa anamwambia Monica, sitaki uolewe na yule kijana mpumbavu. Yaani mama yake Monica hataki kabisa Monica aolewe kabisa yani. Du, hichi ni kisanga wanangu. Monica akaamua kumfuata Pasco na kumwambia kwamba mimi sipo tayari tena kuolewa, mama yangu kanikataza, familia yangu inanihitaji. Pasco akakasirika kinoma noma na kumwambia, Monica, yani mapenzi yetu yote unanikataa kisa hichi? Mimi nataka nikuoe kisha nikupeleke Marekani, mimi na yote twende Marekani. Lakini Monica akawa anasema niende Marekani niache familia yangu? Hilo swala haliwezekani kwa kweli. Mimi naona tuishie tu hapa. Mimi nitakusubiri wewe, nenda, ukirudi utanioa, umeelewa? Ila kuiacha familia yangu siwezi kabisa. Yani Monica ndio alikuwa amekataa kabisa kuolewa kwa sababu tu mama yake amepinga. E bwana eh. Ni miaka 15 imepita na sasa Monica amefikisha miaka 36, hajaolewa na bado Tu anamsubiri Pasco. Sasa leo akiwa njiani, mara anakutana na yule mwamba ambaye anaitwa Ozul. Si mnamkumbuke ambaye alikuwa anamendea sana binti kipindi cha ujana wake. Akawa anamwambia, siku hizi umeolewa au unafanya kazi gani? Hapana, sijaolewa, bado nakaa nyumbani. Yani bado hujaolewa? Kipindi kile ulivyokuwa mdogo mdogo nilitamani nikuoe lakini ulinilingia eh? Cheki sasa hivi umezeeka, umekuwa mbovu eh? Ungenikubali mimi kipindi kile, si ningekuwa nishakufanyisha maisha mazuri. Eh bwana, yani huyu mwamba akawa anatoa kejeli kweli kweli, lakini mwamba yani akawa ajali kabisa, yani alikuwa anamtusi binti kweli kweli na kumwambia kwamba alifanya makosa kumkataa kipindi kile, lakini binti akawa amekaa zake kimya tu, akaona mambo asiwe mengi. Sasa shoga yake akaamua kuvaa huu ugomvi, akaona sasa hizi ni dharau, mimi siwezi kuvumilia unamtukana shoga yangu namna hiyo eh? Acha ujinga wewe. Wewe nani kigari chako hiki cha mkopo hichi? Basi mabinti wakaamua hao kuondoka, yani wakaona hizi dharau zimezidi. Sasa baada ya muda akarudi nyumbani na kusikia Chika amepata kazi. Kila mtu akawa na furaha isipokuwa Bobo tu, yani akawa na furaha kinoma noma. Sasa Chika akaanza kusema, sitaki kukaa hapa nyumbani miaka yote nizeekee hapa kama dada. Monica likamgusa hili. Yaani Bobo akainuka na kuanza kuwaka kinoma noma na kumwambia, huyu unayemdharau na unamwona kazeeka hapa ndio kafanya juhudi mpaka wewe umefika hapa. Yaani Chika akawa anamdharau dada yake kinoma noma yani na kusema amezeekea nyumbani. Hili jambo Monica lilimuuma kinoma noma. Ukizingatia ametumia miaka yote hiyo kukaa hapo nyumbani ili wadogo zake tu waende shule waishi maisha mazuri, lakini leo hii wamekuwa wanamletea dharau. Yani Monica alikata hadi kuolewa kwa ajili tu ya familia yake. Monica lilimuuma kinoma noma, japokuwa baadaye Chika alikuja kumuomba msamaha, lakini Monica kwenye moyo wake alijua kabisa, yani Chika amestahili kusema hivi, miaka yote amekaa hapa mpaka anazeekea hapa, sio jambo jema. Yani ile jambo lilimuumiza sana Monica. Sasa leo Monica alivyofika ofisini, bosi wake alikuwa na furaha kinoma noma, yani alikuwa na furaha kwa sababu alikuwa wanaenda Canada. Basi Monica akajua ile duka litafungwa na kazi yake ndio itakuwa imeishia hapo, lakini bosi wake akaamua kumwachia kila kitu kwenye hilo duka Monica. Eh bwana, Monica alifurahi kinoma noma, na safari mpya ya Monica ndio ikawa inaanzia hapo. Yani Mungu akaanza kumfungulia neema Monica. Muda Monica akawa amerudi nyumbani, akamkuta Pasco, akafurahi na kumkumbatia kinoma noma na kumwambia, mpendeza sana, vipi ndio umerudi kuja kunioa au? Lakini hapo nyumbani kila mtu alikuwa amekaa kimya. Mara mdogo wake Monica ambaye anaitwa Chika akainuka na kusema, aje kufuata wewe, amenifuata mimi, ni mume wangu mtarajiwa. Sasa ilikuwaje? E bwana, sasa hapa ndio tunarudishwa ili tujue imekuwaje kuwaje. Sasa huyu Pasco ana wiki 6 toka arudi hapa Lagos. Alivyorudi akaenda moja kwa moja mpaka kwa kina Monica. Alivyofika kwa kina Monica, bwana, akamkuta Chika na kumuuliza, nimekuja kumuulizia Monica, sijui bado anakaa hapa. Oh, yes, anakaa hapa. Na wewe ndio mdogo wake Chika. Oh, umekuwa mzuri kweli kweli yani. Na huu ndio ukawa mwanzo mpya kati ya Pasco na binti Chika. Yaani wakawa wanatoka auti, wana vibe, wanaungana mpaka simu. Yaani huu mwamba akawa amemsahau kabisa Monica na ameamua kubezi na mdogo wake Monica, yani Chika. Yaani Monica hii inamuuma kwa kweli. Amejitoa sana kwenye maisha yake miaka yote mpaka amezeekea nyumbani kwao kwa ajili ya wadogo zake. Leo hii mdogo wake wa kike Chika anamchukua boyfriend wake. Hii inasikitisha kwa kweli, majonzi kwa kweli. Na kinachomuuma Monica, huyu huyu Pasco ambaye mama yake alimkataa kipindi kile, leo hii mama mtu ndio anafurahi yani Pasco kumuoa Chika, tena ni mdogo wake. Yani Monica inamuumiza sana yani, amejitoa kimasomaso kwa ajili ya familia, lakini leo hii ndio malipo yake analipo haya. Yani hana mtu ambaye yupo kwenye upande wake, kila mtu yupo upande wa Chika, labda ni baba yake tu, na baba yake wenyewe hana kauli kwenye familia. Yani da, Monica alilalamika kinoma noma, yani wakunifanyia hivi mama, yani wewe mama wakunifanyia hivi. Lakini mama mtu hataki kabisa kuelewa, huku akiwa anasema unataka kunipiga sasa, mimi nifanyaje? Mimi nifanyaje? Watu wamependana, wache wauane. Nini sasa mimi nifanyaje? Yani Monica ilimuuma kinoma noma na kuamua kuondoka, akaona mambo yasiwe mengi. Sasa alivyokuwa anatoka nje, Pasco akawa anamkimbilia moja kwa moja mpaka nje. Alivyofika nje, sasa Monica akaanza kusema, ulisimama hapa kipindi mama yangu anakukataza eh? Na ndio ikawa mara ya kwanza kumuona Chika, leo hii unamuoa kweli? Yani Pasco, eh? Haya ndio malipo unanifanyia kwa sababu nilikataa kukubali kipindi kile eh? Sasa kwa nini unanifanyia hivyo? Wanawake ni wangapi kwenye ulimwengu mpaka ukaoe damu yangu? Kweli kweli, yani wewe kwenda kuoa damu yangu eh?
Sawa, labda mimi nimekosea, labda mimi sijakamilika, lakini hukupaswa kunifanyia hivi, wakwenda kumwoa mdogo wangu, mdogo wangu. Ah, baada ya muda Chika akaja kumchukua mchumba wake bwana huyo na kuondoka naye moja kwa moja mpaka ndani. Yaani hii inauma kwa kweli. Na ilivyofika usiku, mama mtu na mdogo mtu wakawa wanaonyesha tu, mama, sasa hii ndio itapendezana. Yani wakawa wanaonyeshana picha za michoro ya harusi, yani gauni gani ambalo litapendeza. Yani mama mtu akawa anashadadia huko akiwa anasema, yani nitajaza mtaa, nitajaza mtaa, watu wote watajaa. Da, Monica kwa huzuni huyo akaamua kuondoka moja kwa moja mpaka ndani. Bobo akawa anasema, sio kitu kizuri mnachomfanyia dada Monica, lakini Chika akawa hataki kuelewa kabisa yani. Sasa ilivyofika asubuhi, baba yake Monica akaamua kumfata Monica na kumwambia, mwanangu, najua hii imekuumiza sana, lakini huwezi jua mipango ya Mungu ni nini. Kama Mungu akukupangia kuolewa na huyu kijana, basi achana naye, labda Mungu kakuepusha na vitu vingi sana. Najua inauma, najua inauma mwanangu, lakini amini kuna jambo Mungu kakuepusha nalo mwanangu. Da, basi Monica akawa anamsikiliza tu baba yake, japokuwa inamuuma, lakini Monica anampenda sana baba yake, na ukizingatia baba yake Monica alikuwa anampenda sana Monica. Basi Monica akaamua kuchukua ushauri wa baba yake na kutoa kinyongo. Na ilivyofika jioni, Monica akaitisha kikao na kuwaambia kwamba Pasco na Chika, sina kinyongo na nyie, nimewabariki, fungeni ndoa. Labda ikuwa riziki yangu, ndio maana sikupangiwa, na wabariki. Basi Pasco akasema sina kikubwa cha kukupa, ila Monica nashukuru sana kwa sasa nampenda Chika. Yaani Monica akaamua kuwa kunjulia moyo, akaamua kumwachia mchumba mdogo wake na kuibariki ndoa. Basi mdogo wake akamkumbatia na kumwambia dada, utakuwepo, na Monica akakubali kabisa kuwepo katika siku ya ndoa. He bwana yani hii inaumiza kwa kweli, yani mimi mwenyewe sijui kama ningeweza, lakini ingekuwa kisanga kweli kweli. Sasa leo bosi wake Monica ambaye alimwachiaga hili duka akawa amerudi kutoka Canada, akawa anamhadisia Monica mambo ya huko Canada ndani ya miaka 3 jinsi alivyofaidi. Monica akawa anasema tu huko ni pazuri kweli kweli, Mungu akushushie neema na umependeza kweli kweli. Basi bosi wake akawa anamhadisia na kumwambia kwamba nimefungua shule huko ya fashion na ninataka wewe twende wote pamoja Canada. Monica akaanza kushangaa na kusema, mimi unaniambia au unanitania? Monica, sikutanii, nahitaji twende pamoja. We, Monica akaanza kushukuru kweli kweli na kuona kama hii ni neema kwake, maana miaka mingi sana ameteseka, ametumia miaka mingi sana kukaa nyumbani kwao kuisaidia familia, lakini mwisho wa siku amepokea usaliti. Mama yake amemgeuka, mdogo wake ameolewa na mchumba yake. Kwa hiyo hii ikawa kama neema kwa Monica. E bwana e, na huu ndio mwisho wa huu mzigo unaitwa.